Ya makanisa yanaomba kwa ajili ya nchi ya Kongo. Wakristo tunaomba kwa ajili ya nchi ya Kongo, na wakati mwingine hata yale makundi ambayo yanafahamika kwamba ni makundi ya maombi, makundi ya kufanya maombi, nayo pia yanaomba kwa ajili ya nchi ya Kongo. Na hitaji lililo kubwa ni kwamba watu wanaomba kwamba Mungu alete amani katika nchi ya Kongo. Ila kuna jambo ambalo kama kanisa tunahitaji kwanza tulipe kipaumbele kila wakati tunaposema juu ya kuombea nchi ya Kongo, si tu nchi ya Kongo, nchi yoyote ambayo labda ina tatizo la kivita, nchi ambayo imekumbwa na vita, nchi ambayo inakumbwa na majanga kama hayo ya mauaji, kuna kitu ambacho kinatakiwa kipate kipaumbele kabla hujakwenda kuomba kwamba Bwana asuluhishe jambo hilo. Kipaumbele sasa hivi tunaposema tuombee nchi ya Kongo kwa hali ambayo inaendelea kwa sasa, kwanza ni rehema. Rehema, wengine wanasema toba. Unapokwenda kuombea nchi ya Kongo, lazima kipaumbele chake cha kwanza iwe toba. Kama unavyojua, yako mambo mengi katika taifa ambayo yanatendeka, mambo ambayo mengi yake yawezekana yasimpendeze Mungu kabisa. Yako mambo mengi ambayo yanatendeka pia hata katika serikali, lakini pia hata katika taasisi mbalimbali za kiserikali ambazo hazimpendezi Mungu. Kama hivi tuseme mfano, tunapoongelea Kongo, lazima Kongo iombewe rehema. Serikali yote lazima ifanyiwe maombi ya toba. Lazima serikali ya Kongo itubu mbele za Mungu. Hata kama hawajaokoka, hawajapiga magoti, wao hawawezi kufanya hivyo kama serikali, mawaziri na wabunge. Ila kanisa linalo nafasi kubwa ya kuiombea toba au msamaha au rehema serikali ya Kongo. Si tu serikali, pia lazima pia jeshi la Kongo nalo pia liombewe rehema, toba. Jeshi linafanya mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu. Nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo, hizi ni nchi za Kikristo. Kwa kuwa serikali sio rahisi wao kupiga magoti kuomba toba au rehema, au jeshi sio rahisi kupiga magoti, ndiyo nafasi sasa ya kanisa. Kwa niaba ya jeshi, kwa niaba ya serikali, lazima kanisa iende kwenye magoti kuombea rehema. Sote tunaamini kwamba ndani ya serikali wako wanasiasa, watu wa serikali wanafanya mambo mengi ambayo hata Mungu anapoiangalia anahisi kichefuchefu. Yako mambo ambayo yanafanywa na jeshi, mambo anayoyafanya ya ajabu, Bwana anapoiangalia anahisi kichefuchefu. Sasa kwa kuwa Mungu yeye anataka watu wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, na anaweza kuyarehemu yote, kwanza ni kuombea rehema serikali ya Kongo, jeshi la Kongo, lakini pia kuombea rehema hata zile taasisi za kiserikali ambazo nazo pia zimepewa jukumu kubwa na serikali, kama vile taasisi za usalama, upelelezi, hizo zote. Sasa hivi Kongo rushwa imekuwa kama ni harufu. Kila taasisi, kila eneo, kila mtu anakula rushwa. Lazima waombewe rehema, kwa kuwa Bwana hapendi watu wanaopenda mapato ya udhalimu, mapato ya ufisadi. Watu wanadiriki kupokea pesa au kushawishika kwa maneno kiasi kwamba wanaisaliti nchi. Hayo yote ni maovu ambayo lazima kama kanisa ikae kwenye magoti iombee nchi rehema. Si tu hivyo, lakini pia lazima Bwana arehemu kanisa lilie kwa ajili ya raia wenyewe wa Kongo. Kwa sababu ya misukosuko hii ambayo imetawala Kongo, vita vya hapa na pale, watu wanafika mahala kuongea maneno ya kumkufuru Mungu. Watu wanafika mahala wengine kusema labda Mungu hayupo, na wengine wanafika mahala unakuta kati ya raia na raia, wananchi wenyewe wanaumana meno, wanakulana meno, wamekuwa na visasi. Raia wamekuwa na uadui kati ya raia, raia wamekuwa wametengeneza chuki baina yao. Kwa hiyo lazima raia ya Kongo nayo pia iombewe rehema. Na hii yote ni kazi ya nani? Hii yote ni kazi ya kanisa, ni kazi ya kanisa. Mara nyingi watu wanapokuwa kwenye vita au kwa hali za namna hii, wanakuwa hawana fikra au mawazo, hawana utulivu wa kufikiria vitu hivyo ninavyoviongea, kwamba mtu anakimbia risasi nyuma yake, alafu akumbuke ngoja nipige magoti niombe rehema. Sio jambo rahisi. Ila wewe kanisa mahala ulipo, wewe mchungaji mahala ulipo, Mkristo mahala ulipo, sasa ndio kazi yako. Wewe unanisikia hapa katika ibada ya leo, unayo nafasi hiyo, ukapiga magoti ukaombea raia ya Kongo rehema.
Ukaombea jeshi la Kongo rehema, ukaombea vyama vya kisiasa vya Kongo rehema, ukaombea taasisi za Kongo za kisiasa rehema, ukaombea serikali, mawaziri na wabunge rehema, ukamwombea rais wa Kongo rehema. Huu ni ukweli, hatuwezi kupinga kwamba hawa wote yako maovu mengi ambayo wanayafanya. Mungu anapoyaangalia anahisi kufumba uso wake, kama ilitokea kwa Yesu Kristo pale msalabani, wakati amebeba dhambi za ulimwengu, Bwana mwenyewe akamgeuzia uso. Ndio Yesu akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni kweli Mungu alimwacha, alikuwa amemgeuzia uso kwa sababu ya maovu, dhambi za ulimwengu alizozibeba. Sasa kama taifa inaweza ikabeba dhambi, taifa ikavaa dhambi, taifa ikatawaliwa na uovu, jeshi limetawaliwa na uovu, serikali imetawaliwa uovu, viongozi wa kisiasa wamebeba dhambi, raia imebeba dhambi, kwa nini Mungu asigeuze uso wake juu ya taifa hilo? Na dhambi huwa haioshwi au kutakaswa na jambo lingine lolote. Dhambi inatakaswa pale ambapo utaiombea rehema, pale ambapo utaiombea msamaha. Kwa hiyo lazima Kongo pia, sisi kanisa wachungaji, sisi kanisa wa Kristo, lazima tuwe na nyakati za kuiombea rehema na toba Kongo, hata kabla hatujaomba amani ndani ya Kongo. Toba lazima ipate nafasi yake, si tu watu kama watu, lakini pia hata ardhi ya Kongo nayo pia inahitaji kuombewa rehema. Ardhi ya Kongo inahitaji kuombewa toba. Ardhi imemeza mambo mengi. Ardhi ya Kongo imekula vitu vingi. Ardhi ya Kongo imepokea vitu vingi ambavyo na vingine vingi ndani yake havina utukufu kwa Mungu. Kongo inahitaji kuombewa rehema, toba, hata ardhi yake, udongo wake ule. Pamoja na kwamba umebeba madini. Ninaposema kuombea ardhi toba, sina maana ya zile cobalt, zile diamond zilizopo, zile dhahabu. Hapana, nina maana ya kuna matendo mapotofu ambayo yanafanywa na nchi wakitegemea au wakiweka tumaini lao kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi inawasukuma, tuseme na madini na watu wanaozikwa wakiwa wamekufa. Yani ardhi inawapa jeuri, ardhi inawapa kiburi, ardhi inawapa nguvu ya watu kufanya vitu ambavyo wasingeweza kuvifanya. Kwa hiyo anayeshawishi uovu inakuwa ardhi. Kwa hiyo ardhi nayo pia na nafasi yake ya kuombewa toba, ardhi ya Kongo. Hii ninaongea kwa kanisa, wewe uliye na mimi katika ibada leo. Hili ninaongea na kanisa, wewe ambaye unanisikia leo mahala popote ulipo. Kongo inahitaji kuombewa rehema, inahitaji kuombewa toba, na si tu Kongo, lakini pia Rwanda, nchi ya Rwanda inahitaji kuombewa toba na rehema. Nchi ya Burundi inahitaji kuombewa toba na rehema, lakini pia hata nchi zingine zote nyingi za Afrika. Vita ambavyo tunavyoona leo ndani ya Kongo, hivi vita vimeshakuwa tayari ndani ya Rwanda. Vita hivi vimeshakuwa tayari ndani ya Burundi, lakini kesho utasikia vita hivi hivi vitakuwa pia ndani ya Tanzania na nchi nyingine na nchi nyingine na nchi nyingine, kama kanisa alitachukua nafasi yake. Lakini pia kama viongozi wa serikali wa hizi nchi hawatakuwa makini kila wamoja kwa nafasi yao kuona ni namna gani kwa busara watende ili kujiepusha na janga ile. Ninapotaka kuweka msisitizo ni kwamba kanisa tunayo nafasi nyingine ambayo Bwana ametupatia. Ili mradi kanisa bado lipo, tunakusanyika, tunasali, tunaabudu, bado tunayo nafasi ya kupiga goti tukamlilia Bwana kwa ajili ya kurehemu nchi, nayo itapata rehema. Na nchi ikirehemiwa, sasa unapokwenda kupeleka hitaji kwa Mungu baada ya Bwana kuirehemu nchi, hitaji hilo linapata kibali, hitaji hilo linapata kukubaliwa, hitaji hilo Bwana anaweza kuliangalia, kulitazama sasa na kutoa majibu juu yake. Mungu akubariki sana. Bila shaka utachukua hatua, na nikuombe uchukue hatua kila unaposikia maneno haya mara popote ulipo, wewe uliopo hapa na yule aliyopo pale, maneno haya yachukue na uyafanyie kazi, kwa maana aliko suluhisho lingine katika nchi ya Kongo sio vifaru, hapana.
Sio ma drones, hapana. Sio masukoi, sijui mahelikopta, sijui manini manini, hapana. Suluhisho lipo kwa Yesu Kristo peke yake. Tukianza na rehema au toba, alafu na kuomba amani kutafuata.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.